Tujaangalia mambo yanayoweza kuvunja umoja. Kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza mahali palipo na umoja, hatukuyamalizia siku ile, niyamalize halafu ndiyo tumalizie hiki kipengele cha mwisho. Amen. Ni sehemu ya tano au kitu cha tano ambacho kinasema ushirika ama umoja unaleta hofu ya Mungu. Mahali palipo na umoja wa kweli ndani ya nyumba ya Mungu, kitu kinachojitokeza, hofu ya Mungu inatawala. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo watu wanaishi kwa umoja na mshikamano, Yesu mwenyewe katika andiko letu la msingi alisema kwamba mahali ambapo pana umoja, yeye pamoja na Baba wanakuwepo mahali hapo. Kwa hiyo lazima tutegemee kwamba mahali ambapo umoja wa kimungu unatawala, Mungu anakuwepo. Na anapokuwepo, hofu ya Mungu inatawala katika mioyo ya watu hawa. Tunaona hivyo katika kanisa la kwanza lile la mitume. Tunaweza tukasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 na 43. Niombe msomaji wangu unisomee hiyo mistari miwili tuone mfano wa watu ambao walikuwa wanatembea katika hofu ya Mungu kwa sababu ya umoja wao. Karibu.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 na 43. Neno la Mungu linasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Amen.
43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Amen. Hawa ndugu lilikuwa ni kanisa changa, lakini hawa watu walijifunza kutembea katika umoja na mshikamano. Mambo yao yote wakayafanya kwa mshikamano mzuri, na mshikamano ule ukaruhusu Roho wa Mungu kutembea kwa namna isiyo ya kawaida. Hata watu waliokuwa hawamo mle ndani, si washirika, walipokuwa wakiwaangalia hawakuwaona kama watu wa kawaida. Waliwaona kwamba wana kitu cha ziada kisicho cha kawaida. Hofu ya Mungu ikatawala katikati yao. Na hata walipokwenda kushuhudia, walipokwenda kuhubiri, Mungu alikuwepo pamoja na wao. Tukitaka kumwona Mungu anatembea katikati yetu kama wana wa Mungu, turuhusu umoja na mshikamano wa kimungu utawale maisha yetu. Haleluya. Mahali popote tutakapokwenda tunafanya kazi ya Mungu, uwepo wa Mungu utakuwepo. Na kama uwepo wa Mungu unakuwepo, mambo yasiyo ya kawaida lazima yatokee, yatendeke. Mungu alithibitishe neno lake. Na huu ndio uzuri wa kuishi katika umoja na mshikamano wa kimungu. Mungu anapendezwa na umoja. Ndio maana katika ile Injili ya Yohana kwenye andiko letu la msingi sura ile ya 17 tuliona Yesu mwenyewe anaomba kwa ajili ya kanisa, kanisa likae katika umoja na mshikamano. Na Shalom Temple, tukitaka kumwona Mungu katikati yetu, lazima tutoe nafasi mioyoni mwetu, umoja na mshikamano uwepo.
Unamfanya Roho wa Mungu atembee na kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Hawa ndugu walifunikwa na hofu ya Mungu, na Mungu alikuwa akifanya maajabu katikati yao kwa sababu ya mshikamano waliokuwa nao. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Amen. Sita, ushirika unaleta ongezeko la waamini wapya. Hili ni jambo jingine linalojitokeza mahali ambapo kanisa la Mungu wamejifunza kutembea katika umoja. Kunatokea ushirika usiokuwa wa kawaida, na ushirika ule unakuwa kivutio kwa watu walio nje. Kila siku kunakuwa na ongezeko la watu wanaokuja kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha pekee kinachoonekana baina ya watu hawa ambao wanamwishia Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 2 hiyo hiyo mstari wa 47, msomaji wangu nisomee, na halafu utakwenda sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Amen. 5:13, 14.
5:13-14 inasema, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
Amen. 6 mstari wa 7.
6:7. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Ushirika unaleta ongezeko la waamini wapya. Tukitaka kuona ongezeko ndani ya nyumba ya Mungu, turuhusu umoja na mshikamano utawale maisha yetu. Amen. Ule umoja wetu, ule mshikamano wetu utamfanya Kristo aonekane miongoni mwetu. Hata ushuhuda wetu unakuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaona kile kinachotokea ndani ya nyumba ya Mungu. Pale tunapodhihirisha umoja na mshikamano wa kweli miongoni mwetu, wale walio nje wanaona kwamba hawa watu wana kitu cha ziada. Ndio maana wenzetu hawa walifaulu sana kwa sababu walishika umoja ule. Hawakuruhusu umoja wao uharibike. Ndio maana hata wakati ule kumejitokeza lile jambo, baadhi ya wajane hawahudumiwi vizuri, jambo lile lilishughulikiwa mapema iwezekanavyo, maana lilitaka kuharibu umoja wao. Na walipolimaliza tu, Mungu akaendelea kubaki katikati yao na umoja wao ukadumu na kazi ya Mungu ikasonga mbele. Wana Shalom, tunataka kumuona Mungu akiokoa. Turuhusu umoja na mshikamano wa Mungu mioyoni mwetu, maishani mwetu, mahali popote tunapokuwepo. Umoja wa kimungu unapotawala maisha yetu, Mungu haachi kudhihirisha ukuu wake katikati ya maisha yetu. Haleluya. Haya ni mambo mazuri ambayo kila mmoja anatamani kuyaona yakitendeka. Lakini yatatendeka pale ambapo tutagundua, tutang'amua kwamba tunahitaji kuishi katika umoja na mshikamano baina yetu. Kule kule tunakoishi watu wanauona huo umoja wetu, mshikamano wetu. Mmoja wetu kule tunakoishi anapopata shida, wanauona mshikamano wetu. Mungu atusaidie sana. Wanapouona ule mshikamano wetu kule kule tunakoishi, kule kule tunakofanyia kazi zetu, umoja wetu, mshikamano wetu, wanapouona unakuwa kivutio. Kila ibada tutaona watu wakimkimbilia Yesu.